Naam, kama unajiunga nasi hivi sasa bado tupo sana katika kipindi chetu hiki cha Morning Trumpet, na wewe kama unajiunga nasi hivi sasa nikualike na nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa. Mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo haya. Muda mfupi uliopita tulikuwa na wenzetu wa bodi ya utalii wamezungumza vyema sana kuhusu maonyesho yao yanayofanyika kuanzia kesho. Kwa hivi sasa tunazungumzia ushiriki wa wanawake na watu wenye ulemavu katika uchaguzi za serikali za mitaa. Unakumbuka leo ndo siku ya mwisho katika lile zoezi la kujiandikisha katika daftari la kupiga kura, zoezi ambalo limehimizwa sana, limesemwa sana na hata Mheshimiwa Rais alisisitiza sana watu wajitokeze ili waweze kujiandikisha na kutumia haki yao kumchagua kiongozi wanayemtaka. Katika kujadiliana mada hii basi ya ushiriki wa wanawake na watu wenye ulemavu katika uchaguzi wa serikali za mitaa, ninaye Victoria Lihuri, mtafiti wa wanawake na watu wenye ulemavu. Karibu sana.
Asante.
Habari za asubuhi.
Nzuri.
Kumekucha?
Kumekucha. Tunamshukuru Mungu.
Asante sana. Tunamshukuru.
Mungu.
Umeshajiandikisha wewe? Leo ni mwisho unajua eh?
Nimejiandikisha. Pia mimi nimejiandikisha siku nyingi hata kabla Mheshimiwa Jafo hajatangaza kuongezwa kwa muda.
Safi sana. Unataka kuchaguliwa nini na wewe?
Bado nawaza.
Bado unawaza.
Yeah.
Sawa. Na hali kadhalika ninaye Nuru Awadhi, yeye ni mwenyekiti wa wanawake na watoto wenye ulemavu Tanzania SHIAWATA, diwani viti maalum Ilala. Karibu sana.
Asante mtangazaji.
Kwema?
Kwema.
Wewe najua bila shaka umejiandikisha.
Nimejiandikisha mapema.
Umejiandikisha mapema.
Ndio.
Sawa sawa. Lakini mlikuwa mna nyie kama mnatoka nyie watu ambao mnatoka taasisi hii, mlikuwa mnawahimiza wanawake kujiandikisha kweli?
Kwa upande wangu ndio. Na nashukuru kwa sababu kwa mfano tangia tangazo la uchaguzi litoke kwamba tarehe 24 Novemba kutakuwa kuna uchaguzi, kumekuwa kuna pressure nyingi ama mwitikio wa viongozi mbalimbali katika kuwaitisha wananchi waweze kwenda kujiandikisha. Lakini mimi binafsi kwenye mtaa wangu kila nilikuwa nakutana naye nilikuwa namuuliza umejiandikisha? Anasema sijajiandikisha, namwambia kituo kiko pale.
Nenda kajiandikishe.
Nenda kajiandikishe. Kwa hiyo pia siku zilivyoongezwa nikaendelea kufanya kampeni kwamba tunaomba tukaende tukajiandikishe ili tupate fursa ya kuhakikisha tunachagua viongozi ambao watashughulikia hizi changamoto ambazo tunasema zipo.
Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti wa walemavu, ulikuwa una washawishi, unawalazimisha?
Naam. Ndio.
Kuna mambo mawili hapo.
Kwanza nikushukuru. Ili zoezi la kujiandikisha, watu wanatakiwa wajue kwamba kujiandikisha sio kwa ajili tu ya kwenda kupiga kura. Ni pia kwenda kujiandikisha, pia una haki pia ya kupiga na kupigiwa. Kwa hiyo swali lako sasa kwamba nimewalazimisha au nimewashawishi.
Shawishi.
Huwezi kulazimishwa kwenye swala ambalo unataka ufanye haki yako ya msingi. Kwa hiyo kama unakumbushwa au unashawishiwa ili utenge muda wako ukajiandikishe kabla ya muda hauja. Tunajua watu wengi wana majukumu, lakini ni jambo la muhimu kwenda kujiandikisha mapema. Kwa hiyo tulikuwa tunawahimiza ili waende wakajiandikishe mapema kwa sababu wana haki ya kuchagua na kuchaguliwa.
Sawa sawa. Tunajua ni 3% tu mpaka hivi sasa katika hizi nafasi za wenyekiti wa serikali ya mtaa, nyingine zote ni wanaume. Kwa mwaka huu mmehamasishana vipi nyie wanawake na hasa watu wenye ulemavu katika kuhakikisha basi mnajitokeza kwa wingi nanyi kugombea nafasi hizi za wenyekiti wa serikali za mtaa?
Asante. Sisi kama Jukwaa la Wanawake Wenye Ulemavu Tanzania tumejitahidi sana kutembea mikoa mingi kuwahamasisha wanawake wenye ulemavu hata kabla ya zoezi la kujiandikisha. Tumejitahidi sana mwaka huu toka mwanzoni. Bahati nzuri tulipata mradi kwa ufadhili wa FCS. Tulizunguka na kuwahamasisha wanawake wenye ulemavu kujitokeza kwenye nafasi mbalimbali za uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo kwa wanawake wenye ulemavu mimi ninajua kwamba wanawake wanayo awareness kubwa sana kuhusiana na uchaguzi huu. Kwa hiyo na taarifa pia sasa hivi ninazo kwa kiasi fulani kwamba kuna wanawake tayari wameshajitokeza kwenye maeneo yao, wameshajaza fomu kupitia vyama ambavyo wanatokea kwa ajili ya kwenda kugombea serikali za mitaa.
Na Mlipokuwa mnapita mnazungumza nao, nini ambacho mlibaini kwamba kinawatatiza ama kinawapa ukinzani wasijitokeze kwa wingi katika kugombea katika hizi nafasi kuanzia ngazi ya serikali za mitaa?
Kubwa la kwanza kabisa, wanawake wengi wanakuwa hawana confidence, hawajiamini. Ndio lilikuwa limejitokeza sana, kuto kujiamini kwa wanawake wenye ulemavu, kuto kujiamini.
Kutokujiamini,
Lakini pia lilikuwa linafuata ni kwamba wana wasiwasi kwamba vipato vyao ni vidogo. Wamezoea kuona kwamba wanaogombea ni watu wenye pesa tu. Kwa hiyo hayo mawili ndio yalikuwa makubwa.
Kwamba wenye pesa eti nani, Victoria, wenye pesa kwa maana kwamba kuna matumizi ya fedha nyingi kwenye uchaguzi, ama hiyo hofu ilikuwa inatokea wapi?
Mimi nadhani kiutafiti kuna sababu nyingi ambazo zinafanya wanawake wasijitokeze. Na sana sana ni kutokana na jinsi ambavyo tumekuzwa. Mataifa mengi ya Afrika unakuta tangia tunakuwa mtoto wa kike na mtoto wa kiume namna wanakuzwa tofauti. Labda watoto wa kiume watakuzwa zaidi kufanya vitu vikubwa, kuwa viongozi, na picha ambayo hata huwa inatoka labda kwenye vyombo vya habari, mara nyingi viongozi ni wanaume na kadhalika. Ukienda shule kuna head boy, kuna head girl, lakini ambao unakuta wanakuwa wanaonyeshwa kama viongozi ni wanaume. Kwa hiyo ile pale inaanza kula confidence ya wasichana tangia wako wadogo mpaka wanakuwa. Kwa hiyo akifikia miaka 18, umri wa kupiga kura, na miaka labda 21 kuanza kuja kuchaguliwa, anakuwa hajakuzwa kuwa kiongozi. Kwa hiyo ndio maana dada anaongelea habari ya kutojiamini, lakini hiyo una mizizi yake ipo kwa namna watu ambavyo wanakuzwa. Lakini kuna wanawake siku hizi wanajiamini, wanaweza kuwa viongozi. Tatizo kubwa ambayo kiutafiti ambao tumeliona, kwa sababu nchini Tanzania ili uweze kugombea nafasi yoyote, hata kuanzia serikali za mitaa hata mpaka ubunge, lazima uwe ni mwanachama wa chama cha siasa. Na chama cha siasa au vyama vya siasa ndio vina ni kama wanatunza lile goli. Wenyewe ndio wanaamua nani anapita nani hapiti kwa kutumia zile kamati zao za siasa na kura za maoni na kadhalika. Kwa hiyo yule mwanamke ambaye sasa kapata ile confidence kidogo, tunasema confidence haipo. Sasa yule ambaye ana hiyo confidence aenda akachukue fomu. Hapo pia kuna tatizo, kwa sababu kwa mfano kwenye huu uchaguzi wa serikali za mitaa unakuta kuna tunachagua labda mwenyekiti, tunachagua na wajumbe watano, ambapo nafasi mbili ni za wanawake, lakini zile tatu unaweza kugombea wote, wanawake, wanaume, wenye ulemavu na kadhalika. Lakini unakuta hata kwa kwenda kuchukua zile fomu, kwa sababu sio lazima wanawake wawe wawili, wanawake wanaweza hata wajumbe wote wanaweza kuwa watano, wanaweza hata kuwa wanawake. Yani inawezekana. Lakini kutokana na uelewa mdogo unakuta hata wale wanaogawa fomu, unaambiwa wewe mwanamke, wewe tiki tu hapa ujumbe wa viti maalum, hizi sio za kwako, hizi ni tayari mna hizi. Kwa hiyo unaona kwamba hapo uelewa wa wale ambao wapo kwenye mchakato mzima wa uchaguzi kwamba wanawake vyao sio viti maalum peke yao, wanaweza hata kugombea huku ambako ni nafasi kwa watu wote wanaweza wakagombea. Lakini sana sana sasa hapo let's say umepita hicho kigingi, umeweza kugombea sasa huko.
Ndio.
Ikifika kwenye chama pia wakati wa kukata nani anakatwa nani anabaki, kwa sababu wanaopeleka majina ni wengi.
Ni wengi, kuna wanaume hapo, kuna
Kwa hiyo wanaume hapo, wanawake na nini na nini, wewe umeamua uwe huko kwenye wajumbe wa kawaida ambao sio viti maalum, na wewe ni mwanamke huko. Wakienda kwa jamani, lakini huyu ni mwanamke, mbona hayupo kwenye hii list? Mbona hajagombea kwenye hivi viti maalum, yuko huko? Kwa hiyo wewe unakuwa wa kwanza kukatwa kwa sababu tayari kuna nafasi za wanawake. Kifedha sasa nadhani kwa sasa rushwa ipo labda, lakini sio sana. Na hela, uchaguzi kwa nature yake unachukua fedha nyingi. Sasa kwa wanawake na watu wenye ulemavu ambao kipato chao si kikubwa, hata kama hujatoa rushwa, yani kuna michakato tu ambayo inakutaka uwe umetumia pesa za kutosha, na either uwe na za kwako ama uwe upewe support kutoka kwa chama ambacho unagombea kwa kupitia. Kwa hiyo fedha kama chama kinaona kwamba utafaa kuwa kiongozi, ni vyema wanawake, michakato ya awali tu, yani kabla hata hujafika kwenye kugombea inaanza kukukwamisha.
Kwa hiyo hata michakato ya awali tu ile michakato ya awali inaanza kukukwamisha kwamba kuna fomu hii, sijui kuna nini, kuna kwenda pale, kuna
Yeah. Kuna fomu, kuna kukatwa, kuna kamati ya siasa, kuna nini na kadhalika. Yeah. Na hapo hata kabla hujafika huko, kwa mfano kama wanawake na watu wenye ulemavu, ndani kwako tu kule kabla hujaamua kwamba nataka nikagombee kule ndani kusema kwamba jamani mimi nitakuwa nagombea,
Sasa wakati unakutana nao sasa mnapanga maneno.
lazima upitishe vigingi, upite sana. Na sana sana kwa mfano watu wenye ulemavu, unakuta kwa mfano ukisema mimi naenda kugombea, dada ataongelea vizuri hapa kwa sababu yeye anaishi na ulemavu. Unaanza kumwambia sasa wewe mbona hata mwenzetu wewe ni mlemavu wa macho, sasa hizi document utakuwa unasomaje?
Oh, Nuru, ni kweli ya maneno.
Anayosema Victoria.
Ni kweli, lakini kuna baadhi ya watu wanaoweza kukatisha watu tamaa.
Kuna
Lakini niseme kwamba watu wenye ulemavu kuna kanuni nafikiri za kugombea kwamba lazima uwe ni raia wa Tanzania, lakini lazima uwe unatokana na chama cha siasa, kinakudhamini chama cha siasa.
Sawa.
Lakini pia lazima uwe ni mtu ambaye unakubalika eneo unalotoka. Kwa hiyo hivi havimbebi kwa sababu mtu mwenye ulemavu kwamba wewe ni mlemavu, lakini kwa sababu ya ulemavu wako, kwa hiyo kuna sympathy fulani itakufavor kwamba wewe ni mtu mwenye ulemavu, kwa hiyo hivi kama hauna hivi vigezo vingine kwamba wewe hukubaliki mtaani kwako, lakini pia wewe hauna ufungamani na chama cha siasa. Unajua kufungamana na chama cha siasa sio kuwa na kadi tu. Unaweza kuwa una kadi lakini participation yako kwenye kile chama cha siasa sio hivyo. Wewe unajitokeza tu kipindi kile cha kufanyaje, cha kugombea.
Uchaguzi.
Sasa ile ukija ukionekana kwamba hufai, usije ukalaumu kwamba vyama vya siasa vinatuzuia kugombea kwa sababu si watu wenye ulemavu. Hapana. Na mimi kama mimi pamoja na ulemavu wangu, mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya kata. Kata inayotoka mimi najadili nani anayefaa kugombea na nani hafai.
Wewe hapo ndo unajadili.
Mimi najadili nani anayefaa kugombea na nani hafai kugombea.
Sawa sawa.
Hatujawahi kumtoa mtu hafai kugombea kwa sababu ya ulemavu. Tunaangalia kuna vigezo ambavyo tunaviangalia. Mimi natokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo chama changu mimi kina kanuni za kugombea.
Wewe ulishawahi kukutana na hivyo vikwazo
Kama vikwazo gani?
hivyo vya kupata lugha ambazo sio nzuri kwa watu wenye ulemavu?
Of course nimeshakutana nazo wakati huo, wakati mimi ndio nagombea.
Unagombea.
Nishakutana na hivyo vikwazo kwamba nyinyi mna viti vyenu maalum, kwa nini unakuja kugombea huku? Hivi sio vya kwenu, kachukue fomu za viti maalum vya watu wenye ulemavu. Kuna viti vile vya watu wenye ulemavu vya ubunge.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa wanakushauri uende kule na wanakuambia kabisa kama sasa we huoni utasomaje? Wakati kusoma sio lazima uone. Kusoma ni unaweza kusoma kwa njia nyingine yoyote kulingana na hali yako ya ulemavu ulionayo. Sasa kama sisi tunasoma kwa maandishi ya nukta nundu. Kwa hiyo kama nikishakuwa kiongozi nastahiki kupewa maandishi ambayo mimi naweza kuyasoma.
Sawa sawa Nuru. Huyu Nuru Awadhi ameeleza picha halisi kabisa yeye ambavyo hali ambayo alikutana nayo mwanzo na ambayo anaipigania sasa hivi kwa sababu tayari kashakaa kwenye kiti sasa na anapigania wenzake. Victoria, wewe kama mtafiti na mazungumzo anasema Nuru yanaleta athari kiasi gani sasa hasa kwa nyie?
Unaona kwa mfano dada Nuru alivyosema hapa kwamba alivyokuwa kwenye harakati za kugombania, tena yeye yupo kwenye ngazi ya kata, hata sio bunge.
Nti.
Na kwa mfano kwenye chini kuna mtaa, alafu kuna kata, kuna ubunge na kuna serikali kuu.
Hii ni ngazi ya chini kabisa. Ndiyo, ndiyo.
Kwa mfano vitu maalum vipo kwenye vitu maalum vya watu wenye ulemavu, kategoria ya watu wenye ulemavu vipo kwenye ubunge. Huku kwenye ngazi ya kata na ngazi ya mitaa hamna vitu maalum kwa watu wenye ulemavu.
Hakuna.
Dada Nuru atanirekebisha kama nimekosea. Lakini kwa sheria nilizozisoma na miongozo niliyosoma hakuna ile kusema kwamba kuna vitu maalum kwa watu wenye ulemavu. Sasa unaona kutokuwepo na uelewa, yeye ameenda kuchukua fomu ya kugombea vitu maalum kata, lakini anaambiwa nenda kwenye vitu maalum, na kati kwenye hiyo ngazi hakuna vitu maalum vya watu wenye ulemavu.
Hakuna.
Hiyo ngazi, hivyo vitu maalum viko wa huko juu. Na hiyo ni tatizo kisheria.
Ubunge.
Yaani ni tatizo la kisheria kwa sababu gani? Kama kuna viti maalum kwa watu wenye ulemavu kwenye ngazi ya bunge, kwa nini visiwepo viti maalum kwa watu wenye ulemavu ngazi ya kata na kwenye huku chini?
Kata.
Japokuwa viti maalum na penyewe vina matatizo yake, tutakuja tuzungumze siku nyingine, lakini tunazungumza sasa kwa sababu ndio vipo sasa hivi. Kama vipo kule kwenye bunge, hapa kwenye kata, huku kwenye mitaa, mbona havipo? Na alichokuwa nakiongelea Nuru hapa kuhusiana na mtu anamwambia kwamba utasomaje, ni kutokuwa na uelewa juu ya masuala ya watu wenye ulemavu.
Kwa mfano kiutafiti, watu wenye ulemavu wana namna, yani kutokana na ulemavu wao wana vitu ambavyo vinawawezesha kufanya vitu mbalimbali. Kwa mfano dada yangu Nuru hapo unamwona anatembea na hiyo white cane yake, hiyo fimbo nyeupe inamwezesha kutembea sehemu moja mpaka nyingine. Na kwenye kusoma, hawezi kusoma hivi kama mimi kwenye iPad labda, wana maandishi ya nukta nundu ambayo ukifahamu kwamba watu wenye ulemavu wanaweza kusoma kwa wenyewe bila hata kusaidiwa. Yani hata hatutaki akiwa kuna document ya nukta nundu hapa anasoma yeye mwenyewe, anaandika yeye mwenyewe. Kuna teknolojia za namna hiyo. Kwa hiyo nadhani pia ni kutokuwa na uelewa juu ya namna gani watu wenye ulemavu wanaweza wakanavigate siasa hata wakiwa na ulemavu wao, kwa sababu hata ambao wana ulemavu labda tuseme wa kutosikia, bado kuna ile shimesikio, bado kuna lugha ya alama. Kama pia labda mtu ana ulemavu labda wa viungo, kuna wheelchair. Mtu atakwambia utakuwa unasafirije? Kuna wheelchair ziko motorized, unaweza sehemu kwenda yoyote, lakini miundombinu yetu na teknolojia hii labda haijafika sana Tanzania, na ndio maana watu wengi hawajui kuhusiana nayo.
Hivi kwa hali hii unavyoona ni na wao hivi ile huruma wanahitaji huruma, wanataka taratibu tu zifuatwe?
Hapana, kisheria
Tuseme ni huruma, taratibu zifuatwe.
Kisheria watu wenye ulemavu wana haki zao na wala sio huruma wala sio msaada. Yaani kuna mkataba wa kimataifa wa watu wenye ulemavu hapa nchini Tanzania, kuna sheria ya watu wenye ulemavu, kuna sera za watu wenye ulemavu. Tumeshatoka kwa sababu pia swala la watu wenye ulemavu limekuwa kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine, mtiririko wake umekuwa. Kwa hiyo tumetoka kule kwenye ile modo ya kuonewa huruma, kwenye ile modo ya kuona kama mnahitaji matibabu, kufika kwenye modo ya haki za binadamu, kwamba wao kama walivyo, kama watu wana haki zao za msingi na wala sio huruma. Kwa hiyo mtu mwenye ulemavu unamwona Dada Nuru yuko hapa ni diwani wa viti maalum, sio upendeleo, sio huruma. Yeye anastahili kama alivyo kuweza kushiriki katika masuala mazima ya kisiasa. Kwa hiyo sio swala la huruma.
Sawa sawa. Nuru Awadh.
Naam.
Hongera kwanza kwa nafasi yako hiyo.
Asante.
Lakini kuna vitu gani ambavyo, vikwazo gani ambavyo unakutana navyo hivi sasa pamoja na kuwa katika hiyo nafasi yako ya udiwani wa viti maalum wakati unatekeleza majukumu yako?
Vikwazo naweza nikasema kama kiongozi mwingine wa kawaida, sio kwa sababu ya ulemavu, sio kwa sababu ya ulemavu wangu.
Kama kiongozi Sawa sawa.
Nakutana na vikwazo kama vikwazo vingine vya kawaida ambavyo vingeweza kumkuta kiongozi yoyote. Unajua, kuna vitu ambavyo kwenye nafasi yangu kuna vitu ambavyo mwananchi anaweza kuwa haelewi kwamba hili liko ndani ya uwezo wangu au liko nje ya uwezo wangu, lakini yeye anachokitaka aone kimefanyika. Kwa hiyo utakuta kuna changamoto kama hizo, lakini tuna yani kama mimi najitahidi kumfahamisha mtu na akaelewa. Anaweza kaja mtu akakufuata akakwambia mimi mtoto wangu anaumwa siku tatu, lakini sasa hivi sina pesa ya kumpeleka hospitali, nimemwacha nyumbani anakula panado, kwa hiyo mheshimiwa naomba pesa nimpeleke hospitali. Kitu ambacho hajui kwamba mi diwani sitakiwi kumpa pesa, sina pesa ya kumgaia mwananchi aende hospitali, kwa sababu kama kwenye kata yangu mimi nayotoka na watu milioni takriban milioni 67. Sasa kama hao milioni 67, hata nikisema 10% tu ya hao niwahudumie kwenye hiyo kata yangu, sitoweza.
Watu 67,000 Nuru, sio milioni 67. Watu 67,000.
Yes. Watu 67,000.
Tanzania hatujafika hata milioni.
Yeah, I mean 67, no.
Tuko milioni 50.
Naomba kurekebisha 67 ni 67,000.
Sawa.
Takriban 67,000. Sasa kuna mtu haelewi kwamba yeye ana haki gani kwangu, yani mimi nimfanyie nini. Kwa hiyo mimi naweza nikamshauri nikamwambia, sasa unajua mtoto anaumwa, naomba uende serikali ya mtaa ukachukue barua pale, alafu mtendaji atakugongea muhuri kuthibitisha kwamba wewe ni mkazi na mtoto ni mgonjwa.
Sawa sawa.
Najua serikali inatoa matibabu bure kwa watoto, watu wenye ulemavu na wazee. Kwa hiyo ukienda kuchukua barua ile utapata matibabu bure. Anakuambia siwezi mimi hiyo process, bora unipe tu hela niende hospitali ya kulipia. Sasa kumbe hata kupanga foleni hutaki, wakati wenzio wanaumwa wanapanga foleni. Kwa hiyo kuna matatizo kama hayo yanaweza kukujengea chuki kwa watu, lakini ni ndio changamoto ambazo tunazipitia kwenye ndio.
Ndio changamoto za uongozi, na ndio nakubali kwa sababu wewe ni kiongozi. Jumuiya hii tangu tushike uwenyekiti mambo mazuri, mikutano tofauti tofauti, Na
Tafsiri vipi mambo mazuri?
Mambo mazuri si ndio hivyo kwamba tunapata wageni kila mara wanakuja katika nchi yetu, si ndio manake?
Ndio. Ndio.
Aha, na nyinyi wanasiasa mnakuwa mna maneno yenu kuhusiana na mambo haya ama juhudi hizi ambazo zinafanyika. Sasa tumalizie juu ya ushiriki wa wanawake na watu wenye ulemavu kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Ndio.
Vyama vya siasa mpaka hivi sasa vimeweza kuwapa nafasi vipi wanawake wenye ulemavu na wanawake kwa ujumla? Tuanze na Victoria.
Kwa sababu ndio uchaguzi ndio tupo sasa hivi na vyama, kuna ile ratiba ambayo imetolewa na TAMISEMI.
Hata ile elimu tu, hata ile elimu.
Yeah, kuna ratiba ambayo imetolewa na TAMISEMI inaonyesha tarehe na matukio tofauti tofauti. Lakini kwenye vyama pia wana mchakato wao wa ndani wa kutafuta ambao watu watagombea. Kwa hiyo vyama kusema kweli inategemea na sera zao za ndani zinasemaje kuhusiana na kuwapa nafasi wanawake na watu wenye ulemavu. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba vyama hivi ndio vina determine nani anapita nani asipite. Kwa hiyo wito wetu tumeona huko nyuma kwamba wanawake wengi na watu wenye ulemavu wamekuwa hawapewi fursa ya kupita kwenye ule mchakato wa ndani wa vyama. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba ionekane kwamba kwa sababu Tanzania watu takriban milioni watu takriban 52% ni wanawake na 15% ni watu wenye ulemavu. Kwa hiyo hii sio namba ndogo. Kwa hiyo vyama vya siasa wito wetu kwao ni kwamba wafungue milango, mtu akigombea kama ni mwanamke ni mwenye ulemavu apate hiyo fursa ili kila mmoja aweze kuwa na mchango katika nchi hii.
Nuru, mmekuwa na semina, mmekuwa na warsha na wanawake, mmekuwa mkikutana nao mkiwaelimisha na mkiwafungua, mkifanya hivyo, mmekuwa mkifanya hivyo, na unavyoona mwitiko kwao ukoje?
Ndio. Ndio, tumekuwa tukifanya hivyo. Kama nilivyosema, mwitiko sasa hivi kwa wanawake wenye ulemavu nauona ni mkubwa, ni mkubwa sana na nafikiri baadaye sana ndio tutakuja kupata
Tathmini, tutafanya
Yeah.
tathmini
tathmini
Na kwa mfano ukiangalia nimeona ile barua ya CCM ambayo walikuwa wanaonyesha taratibu zao za ndani.
zaidi.
Pale mwisho imeandikwa wanawake wanatiwa moyo kugombea. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni motisha hiyo wamepata.
wote, hata vyama vyote ndio vinafanya hivyo, vyama vyote vinafanya hivyo.
Vyama vyote vinafanya hivyo. Kwa hiyo nadhani hiyo inaonyesha kwamba namna gani ambavyo vyama wamekuwa mstari wa mbele. Na kwenye mfano kwenye mkutano mmoja tulifanya pia na viongozi wa vyama. Kwa mfano chama cha ACT kilikuwa kinatakiwa kilete mwakilishi wake ambaye alikuwa ni mwanaume, lakini baada ya kuona kwamba wanaume wote wapo kwenye panel wakaamua wao walete mwakilishi wao mwanamke. Kwa hiyo inaonyesha namna gani vyama vimeanza kuingiwa na haya masuala ya kuwapa wanawake na watu wenye ulemavu fursa mbalimbali.
Nawashukuru sana kwa kushirikiana nami asubuhi hii, na kushukuru sana Victoria Liudi, mtafiti wanawake na watu wenye ulemavu kwa kushirikiana nami asubuhi hii. Nuru Awadhi, nakushukuru sana, na kwa nukta hii niwatakie kila la heri katika shughuli zenu hizo za kisiasa.
Yeah, labda pointi moja kabla hujatunini.
Hatuna.
Sana sana unakuta ile siku ya kupiga kura, labda wito wangu pia ni kwa watu, kwa sababu huwa tunapenda kutoa wito kwa vyama na wadau wengine, lakini tunawasahau watu. Kwa hiyo wale wapiga kura wakienda kwenye vile vituo vya kupiga kura, wawakute wanawake, wawakute watu wenye ulemavu, basi waweze kuwapa priority katika kuhakikisha kwamba wanapiga kura na kadhalika, kwa sababu unakuta miongozo inasema hivyo, lakini ukifika kwenye vituo unakuta watu wamekaa muda mrefu, kwa hiyo wanakuwa hawapi vipaumbele. Kwa hiyo wito wetu pia sio kwa vyama peke yake, bali hata kwa watu wa kawaida waweze kufahamu haki za wanawake na watu wenye ulemavu.
Na mimi naomba kutoa wito kidogo. Pia na mimi napenda kutoa wito kwa wananchi wote wajitokeze kwa wingi kupiga kura, especially wanawake, I mean, kujiandikisha ili wapate haki ya kupiga kura.
Leo ndo siku ya mwisho.
Lakini pia ni waombe wanawake wengi ambao ndio tuko chini tunapambana na matatizo mengi huku wanawake, ni waombe wanawake sasa wakati tunaenda kuna uchaguzi wahakikishe kwamba kila mmoja ana masikio, anasikia, anaona, hatakiwi kufundishwa na mtu kwamba kipi kizuri, kipi kibaya. Yaani hatuna haja ya kuwa na elimu ya PhD ili ujue kiongozi wako anayekufaa wewe kukuletea maendeleo ni wa aina gani.
Mwenyewe achuje.
Haina haja ya kuwa na PhD. Akili timamu kama unayo, unajua kwamba nataka kiongozi anayeweza kuniletea maendeleo, na maendeleo hayapimwi kwa maneno. Maendeleo yanapimwa kwa kuangalia. Kwa hiyo wanajua maendeleo watayapata wapi.
Yeah.
Wapi yanapotoka maendeleo. Kwa hiyo wakaenda kuchagua viongozi ambao watawaletea Maendeleo.
Maendeleo. Sawa sawa.
Wito wa mwisho kwa serikali, sana sana kwenye vituo vya kupigia kura. Kwa mfano watu wenzetu wenye ulemavu waga wanasindikizwa, yani wengine wanahitaji msaada. Kwa tunahitaji, kwa mfano uchaguzi wa mwaka 2014 tulikuwa tunapigia kura labda kwenye sehemu ambazo kulikuwa hamna zile wanaita booth, vile vichumba vya kupigia kura. Kwa hiyo tunatoa wito kwa serikali ili kuhakikisha kwamba kura inakuwa ya siri, tuweke zile booth ili kila mmoja aweze kupiga kura kwa namna ambayo ina usiri. Lakini pia yale material ya kupigia kura, zile karatasi maalum lazima ziwe kwa aina tofauti tofauti ambayo watu wenye ulemavu wanaweza kupiga kura kwa siri. Kwa mfano kwa dada yangu kama Nuru hapa anatakiwa awe na karatasi ya nukta nundu ambayo inamwezesha kufanya mwenyewe ili kuwe kuna usiri katika kupiga kura, lakini pia waweze ku exercise hiyo haki yao kwa namna ambayo inafaa zaidi.
Anashika zile nundu, anajua huyu mtu fulani.
Anashika huyu hapa ni fulani, huyu hapa ni fulani na huyu hapa ni fulani. Kwa hiyo anakuwa anapiga kura yake pale bila matatizo yoyote.
Yoyote. Asante sana Victoria kwa kushirikiana nami asubuhi. Asante sana.
Asante.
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 Asante sana kwa sababu ukisema una jambo moja na lingine na lingine hatutamaliza. Nakushukuru nawe mtazamaji kwa kuwa nami tangu asubuhi tulipofungua matangazo ya saa 12 mpaka hivi sasa tunamaliza maliza. Mwenzangu Mrisho ananiambia sasa ni muda wa kushusha burudani iliyokuwa na kishindo, na mimi naambia karibu sana. Nikutakie siku njema isiyokuwa na bughudha. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kinachokuja, tena kitakuwa ni kipindi ambacho ni cha aina yake. Nikutakie siku njema isiyokuwa na bughudha. Asante sana. Mimi ni Jamal Hashim na nilikuwa nakuletea matangazo haya. Haya.